Na mazingira. Mazingira nilionayo sasa hivi hayaniruhusu kuvaa suruali ya jinsi labda na t-shirt hivi, huku chini nikapiga mokasi na nini. Hata wewe ukinikuta njiani utanishangaa. Sio shehe leo kana malaria nini? Unatoka hivi. Uone. Sasa kaja mtu anavitaka vile, ila unampa kwa wakati ule itakuwa yeye vinamfaa, lakini mimi havinifai tena. Au mara nyingine mtu unakuwa vizuri, wakati ule ulikuwa labda mnene, nguo zako zilikuwa kubwa, sasa hivi umepungua, nguo zile ukizivaa tena hazikufai. Sasa hizo utazitoa ni kwa sababu hiyo tu, sio kwa sababu kwamba zimechoka. Au mara nyingine nguo kweli imechoka, lakini kwako wewe, yule anaiona hii iko sawa kwake yeye, na anakuja kwamba sasa bwana, hii shati ni nachukua, hiyo itakuwa ni sawa. Naam, tumalizie hadithi moja alafu tuendelee kusoma. Naam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume amesema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Bwana ni mzuri. Inna Allaha tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, na hapokei ila anapokea vizuri vizuri. Kwa maana hiyo, unapovitoa uhakikishe unatoa vitu vizuri, na dunia hii hakuna kitu kizuri kama hela. Hela ni nzuri kwa sababu haina chumvi, haina sukari, haina mafuta, wala haina presha, wala haina sijui vitu gani. Hela ni kitu safi. Hela haina kuchakaa, si ndio? 10,000 ni 10,000 tu, haijachakaa. Ukipeleka mahala matumizi yake ya noti mpya na noti ya zamani, matumizi yake ni mamoja, maana yake hela haichakai. Sasa ukimpa mtu hela aende akanunue anachokitaka, sadaka hii ni sadaka nzuri sana kuliko ukampa shati. Wewe unampa shati mwenzako, kumbe alikuwa hataki shati, anataka singlet. Mnapishana sasa mahitaji yake. Kumbe mwenzako alikuwa anataka sasa apate ugali, wewe unaenda kumpa shati. Sasa atavaa, atakula shati. Kipindi hicho haja yake ni chakula. Basi unaangalia mazingira ya mtu, ukishaangalia mazingira ya mtu kwamba huyu ana mahitaji ya nguo, huyu ana mahitaji ya chakula, huyu mpe pesa. Kwenye chakula mpe pesa, kwa sababu chakula ataenda kununua chakula anachokitaka. Wewe unasema huyu wa ugali na maharage huyu. Kwa nini unamkadiria ugali na maharage? Mwenzako hajala pilau leo ana miezi 6, hajakutana nayo. Wewe mpe pesa, ataenda kutengeneza mwenyewe kitu anachokiona. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ndio tuishie hapo insha Allah taala. Darasa yetu itakayofuata tutakuja kuendelea.